Yes, niko na Fatuma Kitasa na of course pia ni moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana mjini sasa hivi, na kwanza hongera.
Asante.
Uko vizuri?
Asante.
Unapendeza sana.
Asante, shukrani.
Na uzuri unachangia, eh?
Hapana, majaliwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Eh.
Ni rangi yako?
Ah, mimi si nilishakwambia Roja, mimi najichubua jamani, na rosheni yangu nanunua 20,000. Si nilikwambia?
Umeweza kujichubua lini?
Eh, muda mrefu, long time. Muda mrefu sana.
Haoni kwamba ina madhara baadaye?
Ah, sasa sisi watoto wa Kiswahili hatuwazagi hivyo vitu. Ingawa tu mtu asiyejichubua simshauri akajichubua ache. Sababu ina
Sasa kwa nini unajichubua afu baadaye unashauri watu
kujibu sisi watoto wa Kiswahili hatunagi madhara mpaka litukumbe. Kwa hiyo niache, nikianza kubabuka na krimu mwenyewe nitaacha, wewe niache tu. Mawese hapo nitapaka.
Wanakuita Mrs DJ Daddy.
Yeah.
Okay. Hamjapata mtoto lakini sio?
Yeah, hatujajaliwa bado.
Na kwenye mahusiano muda gani sasa hivi?
Miaka mingi, tunaenda hata miaka 9, sijui miaka 8.
Ilikuwa yeye kujificha ficha, sio?
Amna, tulikuwa kwenye mahusiano tukaja tukaachanaga, kila mtu akaenda njia zake. And then baadaye mimi nilivyoshindwaga huku na yeye akashindwana na mwenzie, tukarudiana tena. Kwa hiyo tukawa tumerudiana tuseme sasa hivi tuna miaka 3.
Lakini Feti ni muda mrefu, unajua miaka yote hiyo hamjajaliwa mpaka leo, au ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu?
Ah, kwa sababu ki relationship ambacho tuko serious sasa hivi ndio tuko serious sana. Huko mwanzo tulikuwa tuko serious, tulikuwa tunaibiana ibiana.
Watu wanamwataki sana kwenye mitandao DJ Daddy juu ya muonekano wake sasa hivi kwamba DJ Daddy anatumia mafuta ya shemeji yetu Feti na nini. Ni kweli sometimes waga unampaga kipako na yeye anapitisha pitisha kidogo.
Hamna, mtoto mweupe yule kajaliwa. Mashallah. Rangi nyeupe.
Kakitoka kanatoka kenyewe.
Eh, hamna kitu.
Kitu gani cha special ambacho pia umekiona kwa DJ Daddy mpaka unajivunia unasema bana, huyu ndio mwanaume sahihi ambaye pia mimi namhitaji mimi Fatuma kama Fatuma?
Amani ya moyo. Amani ya moyo.
Wanamsumbua wadada wa mjini?
Yeah, of course, lakini ya kawaida. Na mwenyewe anasumbuliwa na mabwana mjini.
Una wajibu lakini DM, jamani mimi kwenye mahusiano.
Ah ah. Wenyewe wananijua mpaka nachambwa.
Sawa. Juzi kati I think kama tarehe za mwanzoni mwanzoni mwa Disemba kama sijakosea, kwa Disemba au Februari, kuna kibao kata kilifanyika kile cha kati yako wewe na Mariam Uswazi, mkachambana pale na nini. Sofa ya shughuli imeisha, mmepatana?
No, sijapatana naye na lakini nilishasemaga nimemalizana naye. Ya, nimemalizana naye kwa sababu kulikuwa kuna kelele nyingi. Kwa hiyo ile nilivyomaliza pale na maana mimi nikawa nimemaliza tena. Kwa hiyo yani sidhani kama nina kitu chochote cha kumuongelea kwa.
Lakini mshakutana hivi katikati?
Sijakutana naye kwa sababu njia zake na njia zangu ni tofauti. Yaani kila mtu ana sehemu zake Roja. Kama unaona kama mimi sijakutana naye tu tumekutana hapa tena kwa ajili ya kazi. Kwani hatuwezi kukutana kwa sababu yani pigo zetu ni tofauti.
Kuna watu ambao wana beef na wewe hapa mjini, labda wakimuona Fatuma wanamuonea wivu na nini. Kama unavyojua bana, matashiti ya mjini mara nyingi bana, huyu yu amekuwa kuwaje yani, unajua zile,
Sasa mtu ananionea wivu mtu kama mimi kweli? Si ni masikitiko ya mimi. Wivu wa nini? Nitakuwa na nini Kitasa?
si unajua mambo ya mjini ndugu yangu.
Hamna. Sasa ni mimi sidhani kama kuna watu wananionea wivu. Mimi kwenye maisha yangu ni mtu ambaye sinaga mawazo hata ya kuchukiwa. Huwaga siamini hivyo kwa sababu sidhani kama mtu anaweza kunichukia. Yaani naikaga hivyo. Ndio maana huwaga hadi naambiwaga sisikii. Na huwaga na trust sana mtu yote namwamini. Yeah.
Mnatarajia kufunga ndoa na Daddy?
Hiyo sasa hiyo mingine ni kazi ya Mungu.
Lakini yeye huwa anajaribu jaribu kugusaga gusaga mara moja moja, si ndio? Mwenyewe unaona aibu au asimagi.
Inshallah tutafunga ndoa jamani.
Na mnaishi pamoja sasa hivi?
Ah, sisi yeye anaishi kwake na mimi naishi kwangu.
Sasa miaka 9 yote Fatuma kweli
Ah, kwa sababu hiyo yani hapa sasa hivi tuweke relationship hiyo serious sisi sasa hivi tuseme yani tuseme serious kabisa relationship tuseme toka mimi nimeachika kwenye ndoa yangu ndio tuseme tumeanza kwa serious ambako mimi nimeachika mwaka jana mwezi wa 9 sikosea mwezi wa 8.
Na ulipewa talaka kabisa zote?
Nilienda mimi mwenyewe kudai talaka zangu mahakamani. Nienda kudai mahakamani mwezi ule ule mimi mwenyewe tu kipindi kile cha makelele vile nikaenda zangu mahakamani ili kuachana ujue sio vita eh. Natakiwa tuwe free. Asilimia kubwa wanaume hawapendagi kutuacha wanawake free. Yaani mtu anakukomesha ile akupi talaka for nothing ili tu mtu siwe free wakati anaweza kuwa free na watu wengine. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nahitaji ufree wangu, nitapataje ufree na talaka itoke? Kwa hiyo nikajitahidi nikafika hadi nyawa za juu Huko nikaenda mahakamani, nilieleweka na pointi zangu, kwa hiyo tulimalizana vizuri fresh, alhamdulillah, hatuna matatizo yoyote.
Feti bwana, juzi kati bwana, dada yetu kama unavyojua, dada yetu mwenye shughuli zake mjini, mama wa content, mama wa umbea, Maimartha alifanya interview na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni alitaja listi ya wadada ambao pia walishatoka na msanii Diamond Platnumz. Akamtaja Mariam Uswazi na akamtaja na Feti Kitasa, mmoja wao ni wewe. Na imani umekutana na ile posti ambayo pia ilipostiwa na sijui ulichukuliaje, ni kweli mliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz na DJ Daddy alichukuliaje baada ya Maimartha kuzungumza haya?
Mimi sijawahi kutoka na Diamond Platnumz. Mi Diamond Platnumz kakaangu sana. Kakaangu miaka mingi sana. Yaani kakaangu hata anatoa zile nenda kamwambie, akifanya video tupo mawazo, hata akina DJ Daddy wanaanza kazi kwa Nasibu, yani tupo yani. Ni kakaangu muda mrefu sana. Kuhusu Maimartha, Maimartha ni mtu ambaye anapendaga kuongea. Kwa mtu unajua anayependa kuongea, watu wengine sisi kuongea hatuwezi. Maana niliona nikaacha kwa sababu hata nikiongea mimi naongea nini? Siwezi kumuonyesha kila Mtanzania nikamwambia hivi sijatembea naye kapiga makelele, no. Mimi naishigi kwamba wewe Roja unavyonifikiria, wewe nichukulie hivyo hivyo. Ukichukulia Kitasa akafanya it's okay. Kitasa hajafanya it's okay. Basi as long kwamba mimi mwenyewe naishi maisha yangu ambayo najua. Sawa. Kwa hiyo kama kaamua kuongea ni yeye. Siwezi kumkataza mtu kashaongea.
Mpigie simu.
Siwezi kumpigia simu. Ni vitu vya kawaida, kwani mtandaoni vinaongeka vitu vingapi Roja? Kila kitu mimi saizi Kitasa hapa, kila kinachoongeleka mtandaoni nianze kuongea, si ndio kwa chizi? Au kila comment naosoma tena nianze tena kujibu, si ndio kwa simu? Mimi sio vitu vyangu, yeye ameongea. Kaamua yeye.
Wewe una ushauri na Zuchu?
Ya, sina ushoga naye, lakini ni msanii ambaye nampenda, ni wifi yangu kwa ajili ya kaka pia. Ni mdogo wangu.
Haikuathiri labda kwa namna moja ukatafutwa na timu ya WCB? Eh bana, vipi hizi story na nini?
No, kwa sababu mimi ni familia kabisa kule. Yaani sio Zuchu tu yani. Familia nzima inajua nini iko kitu hakipo. Yaani hakipo, yani hakipo na hakiwezi kuwepo.
Sasa hizi story amezitoa wapi Maimartha mpaka azungumze?
Sasa Roja, mtu akishaamua kutaka kuongea lake tu si anaongea. Kwani mimi nina story ngapi za watu ambazo wanazozijua hata mimi mwenyewe sizijui? Au hapo wewe kwenye maisha yako wewe uone kuna saa mtu anaweza kwambia wewe 1 2 3, wewe mwenyewe unashangaa unasema hey, yaani Watanzania tumeambiwa hivyo, yule kaamua basi mwenyewe mwache. Yes, kaamua kuongea. Mwache, sasa mimi nitafanyaje?
DJ Daddy yeye alizungumzaje?
Yaani haiwezi kuleta mtafaruku, sio kwenye mahusiano yangu wala sio kwenye mahusiano ya Diamond, kwa sababu ni kitu ambacho hakipo.
Haikuleta mtafaruku kwenye mahusiano yako?
Sisi ni familia. Sisi ni familia ujue. DJ Daddy usisahau kwamba ni wa Diamond pia. Sisi ni familia. Kwani hamna kitu ambacho kipo.
Kwa hiyo unamjibu nini mtu ambaye labda pengine anaweza kawa anamuhisi labda Feti hajatulia kwenye mahusiano yake, anaonekana labda alionekana huku kaonekana huku, kwa sababu mtu anaweza kazungumza hivyo Maimartha akamchukulia kweli Feti ndio yuko alivyo.
Mimi wa mtu atajijua mwenyewe, as long mimi anisaidie kwenye maisha yangu Roja. Mimi watu ambao nawapenda. Mimi watu ambao jamani nawapenda ndugu zangu. Watu ambao wateja zangu mnaonisupport. Mwenyezi Mungu awajalie, awape riziki. Mpate riziki asubuhi, mchana na jioni. Kwenye magumu Mwenyezi Mungu wote awafanyie wepesi inshallah. Mimi nadili sana na wateja wangu. Mimi mtu ambaye ana umuhimu wote kwenye maisha yangu kwa kweli.
Unamjibu nini mtu ambaye ana comment kwenye mitandao kwenye page ya DJ Daddy kwamba Feti anamlea DJ Daddy?
Yeye sasa sikashaamua. Sasa mimi hela natoa wapi jamani? Maana mimi ni mwanamke.
Sema Feti ni tajiri.
Mimi ni mwanamke na mimi ni tajiri, mimi nalelewaga na wanaume. Mimi nisemaga wanitoge kwenye wanawake wa masuperwoman. Mimi hapana, mimi ni mwanamke ambaye nalelewa na mwanaume wangu jamani. Mimi hela ya mwanaume wangu naipenda. Tena naipenda kwa kweli hasa mambo sijui mwanamke shupavu mimi jamani mnitoe huko. Mimi mwanaume wangu anipe, mimi mwenyewe ndio najitafutia riziki zangu, lakini hela ya mwanaume mimi ni mwanamke ni lazima niile. DJ Daddy ana maduka mawili, sijui Kariakoo, sijui Makumbusho. DJ Daddy huyu ana dance. DJ Daddy DJ. DJ Daddy kaingia kwenye muziki. Jamani, mimi tena kwa hizi nywele zangu nikampe DJ Daddy, ningependeza hivi, ningenona. We. Wamwache mtoto watu jamani.
Kwenye simu yako umemsave nani?
BFF.
Ah, okay bwana, mashallah.
Boyfriend forever.
Bwana we.
Yes. Yeah, sio BFF best friend, ni boyfriend forever.
Okay.
Yeah.
Sawa, na shukrani sana bwana Feti.
Ah, mimi pia asante.